لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, tukiwa katika darsa yetu ya tatu tukizungumzia nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Kwa halaka ya kwanza au darsa ya kwanza tuliweza kuizungumzia upande wa kilugha na kiistilahi maana ya Al-Kaaba kwa jumla na baadhi ya aya zilizoashiria majina yake. Halaka ya pili au darsa ya pili tuliweza kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika Al-Kaaba ambavyo ni vitu vya kimsingi, nguzo zake, ambao hakuna nyumba inaweza kusimama pasi na misingi, pasi na viguzo, pasi na zile nguzo zake za kuweza kuhakikisha nyumba yenyewe iko imara na imesimama mbalimbali. Kadhalika tukaeleza historia ya wale au kule ilikotoka, tukaashiria kwamba kuna malaika wana mchango wao, kuna Nabii Adam ana mchango wake, kuna Nabii Ibrahim, Makureishi nao pia walikuwa na mchango wao katika kuisimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal imeweza kufanyiwa ujenzi mbalimbali katika historia. Kwa sababu ya wakati hatukuweza kuyagusia hayo, na ni kwa sababu ya aidha Al-Kaaba kama tutakavyokuja kueleza labda katika darasa yetu ya mwisho, ni kwamba imepitikiwa na matukio mbalimbali yakiwemo ya ubomoaji na uvunjifu. Kwa hiyo ilibidi wale masuhulia wakati ule wasimame, waisimamishe, waijenge upya. Leo katika darasa yetu ya tatu insha Allah tutagusia vile vile miongoni yanayopatikana katika Al-Kaaba ni kwamba kuna zile vitu ambazo ni mukawinat, mambo ambayo yanajalia kitu ndio kitu. Kwa mfano kama sisi binadamu tuna vitu kadhaa tunavyokuwa navyo na tumejengwa navyo au tumeumbwa navyo, vitu kama hivyo. Bila hivyo inakuwa wewe si yule au si kile kitu. Naona kadhalika Al-Kaaba ina mambo kadha wa kadha ambayo huijalie kwa ni hiyo ni nyumba Al-Kaaba. Kuna vitu ambavyo Al-Kaaba vinapatikana vikiwa ni vitu vya nje. Ukitizama dhahir waiona hii ni Al-Kaaba na vitu vilivyozunguka hiyo Al-Kaaba kwa sura ya jumla. Kitu cha kwanza, Al-Kaaba utaipata iko na Hajarul Aswad, jiwe jeusi lina utukufu mkubwa sana hili jiwe, na ndiyo maana Makuraish waliweza kuzozana. Tarehe inatuambia walifikia hadi ya kutaka kupigana kwamba ni nani atakayepata sharafu ya kuweka hili jiwe leusi mahala pake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaongoza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuondoa mzozo ule, akaweza kupata fursa Bwana Mtume kuliweka jiwe pale linapostahiki Kwa hiyo kuna Hajarul Aswad linapatikana pale, jiwe leusi ambalo ni muhimu sana. Waislamu huenda wakalifanyia kila aina ya taadhim, na lina maana yake kubwa sana, bali ndiyo mabda kama tulivyoeleza, ndiyo mabda ya tawafu. Unapotaka kuizunguka ile Kaaba unaanzia pale katika jiwe leusi Hajarul Aswad. Katika yanayopatikana kwenye nyumba ya Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuna kitu kinaitwa Al-Multazim. Kuna sehemu inapatikana katika nyumba ya Al-Kaaba inaitwa Al-Multazim, na hii ni sehemu ambayo Waislamu wale mahujaji wanakwenda pale wakijilazimisha, kwa sababu ya riwaya mbalimbali na hadithi za Bwana Mtume kuonesha utukufu wa sehemu ile, ikawa ni baina ya Hajarul Aswad na mlango wa kuingilia ndani ya Al-Kaaba. Hii sehemu inaitwa Al-Multazam. Pale mahujaji na Waislamu huenda wakafanya mambo ya kutukuza, ya kujidhalilisha kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba dua mbalimbali ili waweze kukubaliwa maombi yao, na yote yakiwa ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu linalopatikana katika Al-Kaaba ni Babul Kaaba, ule mlango hasa wa kuingilia ndani ya Al-Kaaba unapatikana katika upande wa mashrik, upande wa east. Ile Al-Kaaba vile ilivyo ni kwamba kuna east, kuna west, kuna north, kuna shimal, south. Ni kwamba mlango wenyewe uko upande wa east, upande wa mashrik. Vile vile Al-Kaaba ina sehemu ambayo kulikuwa na kufuli, kuflun wa miftahu al-Kaaba. Hapo ilikuwa yawekwa kufuli na mifunguo za Al-Kaaba, ambayo ni nyumba yoyote, hata zama hizo za nyuma ni kwamba ilikuwa na kufuli, hasatan ikiwa ni nyumba kihistoria, ni nyumba ya heshima. Taban ilikuwa haiwezekani kuachwa wazi pasi na kudhibitiwa na kuwekwa milango na kufuli, ili isikosewe heshima, isivunjiwe heshima, kama ambavyo tutakuja kuona katika matukio yaliyopitikia nyumba hii tukufu. Ni matukio ya Ashabil Fil, ambao Mwenyezi Mungu alileta miujiza yake na nyumba hiyo ikaweza kusalimika. Kwa hiyo iko sehemu ya kuwekea kufuli na funguo za Al-Kaaba. Vile vile katika mambo yanayopatikana katika Al-Kaaba ni Hijru Ismail. Na sehemu huitwa Hijru Ismail, ambacho ni kikuta kinachopatikana upande wa north, Upande wa north, wa kaskazini ya Al-Kaaba, Upande wa shimal ya Kaaba, ambayo ni kijikuta kimekaa katika sura ya nusu, iko nisfu daira, iko semi circle. Kwa hiyo wale ambao wamekwenda Maka wanakijua hichi kikuta, bali leo ulimwengu uko wazi, unaona mambo live yakiendelea kupitia madishi na vyombo mbalimbali, ma internet haya, unaona si vitu vigeni hivi kwa Waislamu, bali tuviashiria kuonesha kwamba Al-Kaaba ina mambo kadhaa mpaka ikiwa iko katika sura yake kamili. Vile vile Al-Kaaba kuna kitu kinaitwa Al-Mizab. Hii ni sehemu ambayo ni thabit juu ya Al-Kaaba kule, juu ya sathi yake, juu ya floor ya Al-Kaaba utapata sehemu hii inaitwa Al-Mizab, na iko upande huko juu, iko upande wa shimal vile vile, upande wa north ya Al-Kaaba. Kadhalika kuna Ruknul Yamani kama tulivyoashiria, ambayo iko katika junubi gharbi, Ruknul Yamani. Kwa hiyo hiyo ni juzu na sehemu ya Al-Kaaba, nyumba ya tukufu ya Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu inaitwa Shadarwan ambayo ni sehemu ambayo ni muhita bi asfal jidari al-Kaaba, ni sehemu ambayo iko chini ya ukuta wa Al-Kaaba, imezunguka ile Al-Kaaba, mustawa al-tawaif, ambayo kadiri utakavyozunguka Al-Kaaba nayo waizunguka hiyo Shardawan, na ni sehemu katika sehemu ya nyumba ya Al-Kaaba au nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Kisha kitu kikubwa na cha dhahiri zaidi ni Kiswatul Kaaba, ni lile ghita al-aswad, lile guo leusi lile lililofunika ile Al-Kaaba, ambayo ukiitizama kwa upande wowote utaiona ni nyumba nyeusi, ambalo guo lile limeandikwa aya mbalimbali na maneno mbalimbali ambayo yamekusudiwa katika kuitukuza na kuiheshimu nyumba hiyo. Kitu chingine au hayo itakuwa ni mambo ya nje ya Al-Kaaba dhahiran. Kuna mambo ya dakhila yako ndani ya nini? Yako ndani ya Al-Kaaba. Lau wapata fursa waingia ndani, kuna baadhi ya haya ambayo nitakayoyataja unaweza kuyaona ndani ya Al-Kaaba. Ya kwanza, kuna nguzo tatu, thalathatu a'mal, nguzo tatu ndani ya Al-Kaaba utaweza kuziona hizo katikati ya ndani ya Al-Kaaba ile katikati utaziona hizo nguzo tatu za mbao ambazo zimetiwa mani ile imetiwa nakshi, zimepambwa kwa jumla yani. Kitu cha pili au kitu chingine ni kitu ambacho kinaitwa balatatu rukhamia. Ni maeneo au ni sehemu ambayo imetengwa maalumu, na ni kwa sababu ilikuwa ni maeneo au ni sehemu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia pale akisujudu na kufanya ibada mahali kama pale ndani ya Al-Kaaba. Katika yanayopatikana ndani ya Al-Kaaba kuna kanadiru muallaqa almasnua min an-nuhasi wal-fidda waz-zujaj almankush biayat al-Qur'aniyya. Asema kunapatikana kanadir, yani aina fulani ya mapambo yanayolewalewa katika ile Al-Kaaba, idadi maalum ya mapambo yanayolewalewa. Kama misikiti yetu leo unaweza kuyapata mambo kama hayo, nakuta aina fulani ya kitu kizuri ndani ya msikiti kimefungwa na cheni ama na waya, kinetiwa na mataa ndani, kupamba na kurembesha yule msikiti au ile eneo. Kadhalika Makuraishi walikuwa na uhodari huo wa kupamba. Kwa hiyo Al-Kaaba ndani yake mna vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vimepambwa na fedha na vioo, na nuhasi na kuchorwa aya, imetiwa nakshi na kuandikwa aya katika aya za Qur'an ili kuonesha utukufu na kuipamba nyumba hiyo ndani. Kitu chingine kinachopatikana ndani ya Al-Kaaba ni darjun au sulam, ni ngazi, kwa sababu iko na sathi, iko na sakafu juu, floor juu. Kwa hiyo kuna ngazi ndani ya Al-Kaaba ambayo inakupeleka juu ya sakafu ya Al-Kaaba, na huko hiyo ni ishara kwamba Bwana Mtume alipomwambia Bilal ibn Rabah aende aadhini baada ya kuikomboa Kaaba, bila shaka Bilal alipitia kwa njia hiyo au kwa ngazi hiyo, na akapanda akaweza kutuadhinia muadhini wa kwanza ayanan kwa Waislamu, kama ndio ushindi, na Mtume ameuteka nyumba, ameiteka mji mtukufu wa Maka ambayo ndani yake muna nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Mpaka hapa insha Allah tutasimama kwa darasa yetu hii ya leo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.